Mheshimiwa Ali Saleh atachangia kwa dakika 10. Atafuatiwa na Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki atakayechangia kwa dakika 7. Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia. Na iko siku tulipitisha sheria juu ya uhujumu uchumi, nikasema it's the darkest day in my life in a bunge. Na hii again is even darker, imeongezeka kwa very dark day kwa ajili ya mtizamo mzima na maslahi yote ya nchi, kwamba tunakwenda kutunga sheria ambazo kwa kiasi kikubwa zinapoka nguvu za muhimili huu, lakini pia zinapoka mamlaka hata wananchi wenyewe, ambao wananchi ndio wenye nchi hii. Nchi hii ni ya wananchi na sio ya serikali wala sio chama tawala. Msemaji alopita tu hapa amesema kitu kimeniumiza sana moyoni. Anasema sheria hii inatungwa ili mtu asende ovyo ovyo tu kufungua kesi mahakamani. Ya Rabbi stara, yeye ni mwananchi wa nchi hii. Unamwambia wewe mwanasiasa, unasema kwamba anakwenda kufungua mashtaka ovyo ovyo. Utasemaje mwananchi anakwenda kufungua mashtaka ovyo ovyo wakati yeye ndio mwenye nchi? Nchi yake mwenyewe. Anatakiwa apewe uhuru wa kila aina, alindwe kila namna, ili atoke ende akaeleze kile ambacho kinamkera. Sasa nchi za wenzetu kwa kuruhusu wananchi wao hao ovyo ovyo wao wanaoita yeye ili waseme wanayotaka, ndio maana mahakama zimekuwa tested. Huwezi kutest mahakama ikiwa unafunga milango ya watu kuingia mahakamani. Mnyonge ana haki ya kuingia mahakamani, tajiri ana haki ya kuingia mahakamani na kila namna. Sasa kama sheria hii tunatunga, tunasema kwamba lazima aoneshe mwanzo kwamba imemdhuru nini yeye. That's not, it's not, hiyo sio proper. Muhimu aoneshe locus. Akishaonesha locus, hana haja ya kusema yeye ameguswa vipi. Ndio maana mahakama ipo. Mahakama itamwambia unayo locus, yani unaweza kuingia mahakamani, atasema ndio. Akishafika pale mahakama itaamua, itasema kwamba wewe locus yako iprove sasa, lakini unamwambia kabla hata mahakama haijasema. Kwa hivyo pia tunakwenda kuivunja nguvu mahakama yetu kiasi ambacho haya tumeyafanya katika sheria ya hujumu uchumi. Tumetunga sheria, tumesema hakuna police bail, tumesema hakuna bail ya mahakama. Mpaka leo watu wanasota ndani. Na ndio nikasema it's yet another dark day. Mahakama imefungwa mikono, polisi imefungwa mikono, mtu anakaa miaka miwili, mitatu, minne hapewi dhamana, hana njia ya kuomba dhamana. It's very bad kwa nchi hii, na hapa tunakwenda kuongeza kitu kingine. Kwa hivyo mimi nafikiri huko nje watu wanasema kwamba kesi mbili tatu zimetokea katika miaka karibuni, siku za karibuni. Kuna kesi ya Revocatus, kuna kesi ya Ado Shaibu, kuna kesi ya Zitto Kabwe. Tunakimbilia bungeni baada ya kushindwa mahakamani, which I tend to believe. Naamini kwamba tunatumia bunge ili kuzuia watu wasiweze kupata fursa ya kujitokeza na kuchallenge vitu katika nchi yao. Only nchi ambayo inaruhusu watu wao kusema, watu wao kwenda mahakamani, ndio inakuwa strongest, sio vinginevyo. Otherwise tunabaki watu tunawataabisha katika nchi yao wenyewe. Lakini la pili ni hili la kutunga sheria ambayo inasema muhimili huu ambao sisi wabunge hatuuonei wivu kwamba idara zake zinakwenda kuundwa na muhimili mingine. Sisi tunatunga sheria hiyo, sisi ishemu, hatuonei wivu taasisi yetu, tunatunga sisi wenyewe. Tunasema mtu mwingine, nasema mtu mwingine pamoja kwamba ni rais, lakini kwa maana mhimili ni taasisi nyingine. Tunasema taasisi ile iende ikatupangie sisi. Come on. Mahakama au huo mhimili mwingine unakwenda kutupangia. Ukipanga vitu vyake sisi tunashirikishwa huko. Ikisema leo inaamua kuwa na wizara 6, wizara 7, we just follow suit. Hatufanyi lolote ile zaidi ya kwamba tunasema rais amerekebisha kwa mujibu wa mamlaka yake basi. Sasa kwa nini hata mamlaka haya serikali iyachukue iyapeleke kwa mamlaka nyingine? Nobe, nobe, nobe. Kizanzibari tunasema nobe, maana hata hii kitu cha kupanga wewe unataka idara yako iwe vipi ili function well, uende ukaombe ruhusa kwa mhimili mwingine. Imetokea wapi duniani jamani? This is Udhaifu na ambao sisi kama bunge hatungepaswa kuukubali. La tatu ni kuhusu state advocates ambao sheria inayorekebisha kuwasajili mawakili wa serikali. Hii ni sheria ambayo tulizungumza sana katika kamati na tukasema kwamba si sheria nzuri kwa sababu inakwenda kutengenezewa kanuni ambazo pengine zisiwe stronger kama ambavyo kungekuwa na sheria humu ndani ya kulimit na kuongoza namna ambavyo hawa mawakili wataweza kupewa nafasi. Argument kubwa tukaambiwa kwamba hawa ni wale ambao tayari washafanya kazi miaka 6, washakuwa na uzoefu, lakini kwa jinsi ambavyo tunajua ndani ya mfumo wa serikali, pengine mtu ambaye amefanya kazi miezi 6, miaka 6 ndani ya serikali, pengine ni equivalent ya miaka 3 angekuwa private advocate. Private advocate is much tested than huyu mtu ambaye anakuwa advocate wa serikali, kwa sababu mara nyingi wako wengi, kazi ni kidogo, wanagawana gawana, leo ndiye huyu ndiye huyu, hawana nafasi ya kutosha ya kupractice. Ilikuwa pengine izidishwe miaka au pengine kuwa na taratibu za kutosha, kwa sababu tunaogopa watu wasije wakaweka mjomba na shangazi wakapelekana kule, mtoto wa fulani just njoo kazini huku, baada ya muda utakuwa state advocate, baadaye utaacha kufanya kitu gani. Huku kwa mahakimu unaweza ukasema it's okay, hawana nafasi ya kufanya vitu hivyo, lakini kwa state advocate ambaye anaepuka bar examination, tunakwenda kutengeneza mediocre state advocates, advocates ambao pengine hawatakuwa wameshiba vya kutosha sheria, kwa sababu wengi wao wamenaamini kwamba practice ni haba kwa sababu ya hali inavyokwenda. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kutengeneza maadvocate vikaragosi. Salome anikumbusha jambo ambalo nilikuwa nalisema kwenye kamati. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.